E bwana, lidude ni Innos Josip Loemba. Innos Josip Loemba ndio mchezaji rasmi ambaye Simba amemtambulisha mkataba wa miaka 2. Nyota huyu kutokea Colombe Stars ya pale nchini Cameroon alifanya vizuri sana msimu jana akiwezesha timu hiyo pia kuchukua ubingwa wa ligi ya pale Cameroon. Huyu ni nyota kutokea Congo Brazzaville. Ni nyota huyu, nyota yake iling'aa sana. Ameonekana pia kwenye vilabu kadha kadha pale nchini Congo, lakini pia akifanya vizuri kabisa kwenye michuano ya World Cup Qualifiers mwaka 2026. Walikuwa kwenye kundi moja na Tanzania, lakini pia timu ya taifa ya Morocco walikuwa na timu kadha kadha. Kwa hiyo uliona uwezo wake pia akicheza na timu ya taifa ya Morocco. Uliona uwezo wa mchezaji huyu Innos Josip Loemba. Huyu ni Innos Josip Loemba, nyota ambaye ni kijana mdogo sana, lakini ukiangalia mambo aliyofanya ni makubwa sana. Ni nyota ambaye anacheza namba 10, anacheza winga zote, anacheza namba 9 pia zote anazima, kwa maana namba 9 pia anakaa, namba 8 pia anakaa, lakini 10, 11 zote anazima na namba 7 pia. Kwa ni versatile, na Simba Sports Club wameona sasa ni mwafaka waweze kupata vijana ambao wanaenda kuwasaidia katika project yao. Sasa Innos Loemba pia alikuwa anatakiwa na vilabu kadha kadha, lakini Simba Sports Club akaona mapema kabisa wavute, na mchezaji naye alikuwa interested na Simba. Sasa anaenda kuonyesha ubora wake. Mimi nimemtazama kwenye mechi ya timu ya taifa Tanzania na Congo Brazzaville. Kama ulimtazama mchezaji aliwasha sana moto, aliwasha sana moto na aliwafanya wachezaji wa Simba katika eneo la kiungo kina Faisal Salum wapambane sana, lakini Mwamba alikuwa vizuri sana, kina Mirosh wanamfahamu kabisa uwezo wake. Ana uwezo wa kutembea umbali mrefu, ana uwezo wa kukimbia kabisa, ana uwezo wa kuondoka na watu wawili watatu, ana uwezo wa kupiga mashuti mbali, ana uwezo wa kufunga pia magoli. So hata aliwezesha pia timu ya Colombe United na Colombe Stars hiyo ambayo inaitwa hivyo pale Cameroon kuchukua ubingwa, na yeye ndo alihusika zaidi katika kutengeneza pia idadi ya magoli. So Simba wameona waongeze vijana wadogo ambao wana uwezo mkubwa sana ambao watawasaidia huko mbele, kwa sababu lengo lao hasa ni kupata wachezaji wenye energy, wenye nishati, lakini wenye talanta kubwa sana ya kiuchezaji. Kwa mnyama hataki kupoteza muda. Huyu ni mchezaji wa sita ambaye wameona haraka haraka wakamilishe kabla mambo hayajachamaa. Fahamu Simba ana michuano mingi, ana ligi ya mabingwa na ligi kuu, lakini pia na CRDB Federation. Na ukiangalia mnyama mpaka sasa kwenye takwimu hana takwimu bora, kwa maana kwamba tu utaona namna ambavyo mambo yanakwenda kwenye kundi lao. Simba ndo wanaburuza mkia katika mechi tatu alizocheza, hajashinda mchezo hata moja, na sio kwamba alitoka sare, kafungwa zote. Kwa hiyo wanaongeza wachezaji ambao watakuwa more serious zaidi, watakaoenda kuongeza ubora ili kuisaidia pia timu. Kumbuka huyu mwamba Innos Josip Loemba hajawahi kufundishwa na kocha Steven Barker, lakini kinachombeba yeye ni ubora na takwimu alizokuwa nazo, na ni mchezaji ambaye kwangu mimi Simba atakuwa amelamba dume kwa sababu ana uwezo wa kucheza namba 10, namba 11, namba 7, namba 9, na Simba anajiandaa maisha bila mwamba Lusaka kwa sababu Chama amepewa mkataba wa mwaka moja, lakini ukiangalia kwenye mpira wa kisayansi sasa hivi mpira wa kidigitali, basi lazima upate wachezaji wadogo ambao wana uchu wenye kuhitaji mafanikio. Na mimi ukiniambia nitakwambia kweli kwamba wachezaji kutoka Kongo huwa wabahatishi. Ukiona mchezaji anacheza timu ya taifa hata kama ni Congo Brazzaville, fahamu ya kwamba mchezaji ana kitu. Huyo mchezaji ni mali, anahitaji kutunzwa na kulindwa kwa gharama yoyote, kwa sababu uwezo mkubwa nao. Sasa Simba mpaka sasa hivi wameshakamilisha list ya wachezaji sita, bado na goalkeeper Mahamud Jibril Kasali, lakini pia wana Ismail Olivia Ture ambaye ni beki wakati, lakini pia wamemwongeza Chama Cletus, wanafika watatu, Libasse Ge ambaye sasa anakuwa wanne, lakini sasa hivi mzawa ni Dickson Clement Kibabage, lakini pamoja na Mwangosi ambaye Mwangosi naye amalizana na Simba ingawa bado hawajamtangaza. Kwa hiyo tutaona itakapokuwa. Mnyama bado anaendelea kusuka kikosi chao, hawataki kucheza na muda, hawataki kupoteza wakati hata kidogo. Kuna namna ambavyo wanasuka timu yao ambayo itakuja kuwa tishio sana hapo hapo baadaye. Endelea kusubscribe, niambie kipi ambacho unakiona katika usajili huu, kwa sababu mnyama anajaribu kusuka kikosi taratibu taratibu, kikosi ambacho kitaenda kuwapa tija kwenye project ya kocha. Lakini issue yangu mimi ni kwamba Simba wapambane sana na kuhakikisha wanafanya vizuri, kwa sababu hawa makocha wanakuja na kuondoka, na kila kocha akija na kuondoka inaleta madhara makubwa sana, kwa maana katika ujenzi wa timu badala waende mbele wanarudi nyuma, kwa sababu kama unakumbuka Simba Sports Club mwanzo ilikuwa chini ya Fadlu Davids. Tuliona Fadlu alienda na hiyo timu vizuri kabisa, akafika hadi hatua Hatua aliyofika ni hatua nzuri sana, hatua ya nusu fainali dhidi alifika hadi hatua fainali dhidi ya RS Berkane, lakini baadaye tuliona ilivyokuwa, si ndio? Akapewa project akakubali kubaki ndani ya Simba, wakamwongezea mkataba na uliona alisafiri na timu hadi Ismailia na aliongeza nyota wengi sana, wengi sana aliongeza, kwa sababu alikuwa akiamini kwamba yeye ndo amepewa timu na amepewa project, akiamini anaenda kutengeneza kina Jonathan Sowah, kina Mukwala Desi bado alikuwepo, Mpanzu bado alikuwepo, Bajaber Starboy alimuongeza yeye, ukiangalia Neo Maema alimuongeza yeye, lakini pia Rushine De Reuck alimuongeza yeye, wengi tu aliongeza kina Anthony Mligo. Lengo lake kubwa hasa ilikuwa ni kujenga timu pamoja na kina Yakubu Sulemani, kina Wilson Nangu, hao wote aliwaongeza, lakini mwisho wa siku ameondoka, amewaacha Simba Solemba. Sasa Simba kocha aliofika ameangalia wachezaji viwango kama vina dorora hivi, viwango kama havina nguvu, wachezaji kama vile hawajitumi hivi, wachezaji kama wanalegalega hivi, akaona aanze kuingia sokoni. Amekimbia huku na huku huku na huku, amemchukua Ismail Toure ambaye bado hajaanza kucheza. Amekimbia huku na huku na amepata goalkeeper kutokea pale kikosi cha timu ametokea kule Niger. Unaona kutoka timu ya taifa tangu mwaka 2022 alionyesha ubora wake. Amesogea sogea, amempata Libasse Gueye ambaye tumeona tayari ameonyesha kitu kikubwa sana kwenye mechi iliyopita juzi. Sasa anajaribu kuboresha kikosi taratibu taratibu, lakini nani ambaye anahusishwa kutoka? Bajaber Starboy ni majeruhi, na Simba alimsajili mchezaji akiwa ana majeraha. Tuliweza kusikia kauli kutoka kwa katibu wa timu ile ya polisi ya Kenya, alieleza ni kwamba huyu mchezaji alikuwa tayari na majeraha, lakini Simba aliona anafaa, Fadlu aliona atapona, atakaa sawa, lakini amekuwa ni injury prone, leo anakaa sawa, kesho anaumwa, anapata majeraha hivyo. Sasa kuna mpango wa kumwacha Neo Maema pamoja na Mohamed Bajaber ili kukamilisha idadi ya wachezaji wawili wa kigeni ambao tayari Loemba huyu hapa ndani ya Jidimba anacheza namba 10, namba 7 na namba 11, namba 9 pia kuna wakati unaweza kumtumia kumsaidia pia mwalimu pamoja na mwenzake Jonathan Sowah ambaye kwa sasa wanaonekana kama vile mambo hayako sawa kwa upande wao. So hao ndio Simba Sports Club ambao wanajaribu kuboresha kikosi chao. Sasa ili wafanikiwe ni kocha aendelee na project yake, kocha afike pazuri kama alivyofanya vizuri akiwa na Stellenbosch hadi hatua nusu finali, tena alitolewa na Simba kama unakumbuka. Embu akae ndani ya Simba muda mrefu kwa sababu alikaa ndani ya Stellenbosch miaka mingi sana tangu 2017, just imagine hadi leo ni muda mrefu sana, almost miaka 8. Lakini Simba Sports Club inawezekana vipi kocha hata msimu amalize ameondoka? Shida ni nini? Ni viongozi, ni wachezaji ama ni nini? Kwa sababu kocha ndio anasajili, lakini kitu gani ambacho kinawatafuna? Hii roho inabidi waikemee kabisa, sababu kocha anaweza kawa mzuri sana, akiondoka kocha mwingine anakuja anasema mimi nataka wachezaji wengine, kama ambavyo Steven Barker pia amefanya. Steven Barker amekuja, huwa ameondoka, ameona kabisa kwamba aruhusu aende, Steven Desse Mukwala aondoke, Joshua Budo Mutale aondoke, Chamou Karaboue aondoke, lakini pia umeona hapo Kamara atolewe kwenye mfumo kwa sababu hatoshi kwa sasa, bado majeraha yanamsumbua, na wengine wengi tu ambao wanatajwa Bajaber, kina Neo Maema. Kwa hiyo ukiangalia asilimia 90, asilimia 80 wachezaji ambao walisajiliwa Fadlu Davids tayari Steven Barker anaanza kuwakata taratibu taratibu ili kutengeneza timu yake imara. Kwa hiyo lazima ili timu iweze kuwa strong, lazima kila kocha anayefika aweze kukaa walau muda mrefu, aweze kusimamia project na project iweze kufika mbali. Hapo ndipo Simba inaweza ikafanikiwa. Na mimi niwaambie tu, hii Simba hii wasipokuwa makini mambo yanaweza kawia magumu, kwa sababu katika eneo la uongozi wanapaswa kupitisha panga, waanze upya kabisa, wajue changamoto ni wapi. Hakuna kitu kibaya kama viongozi wanajua shida iko wapi alafu bado wanakalia kimya, hiyo inaendelea kuwatesa wao. Kwa hiyo tayari Loemba ndani ya nyumba, tusubiri sasa yapi anaenda kuyafanya. Tunafahamu Simba na marudiano weekend hii na Esperance, pengine wachezaji hao tukaanza kumuona Olivia Toure, tukaanza kuwaona pia wakizima kwelikweli pale wakionyesha ubora wao. Endelea kusubscribe Friji Bovu la kuja kwa ajili ya kuendelea kukupa vitu vizuri. Subscribe, gusa alama kengele kama kawaida niko.